Kwanza mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naendelea vizuri katika timu yangu ya Tenerife. Mwanzo ulikuwa mgumu kwa sababu mazingira niliyokuta nayo yalikuwa tofauti na Tanzania. Kwanza hali ya hewa ilinisumbua, pili vyakula vilinisumbua, cha tatu pia lugha yao wanayotumia, wanatumia lugha ya Kihispaniola, hawatumii lugha nyingine tofauti. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu kumuelewa mwalimu anachotaka nini. Na cha tatu pia ni nilipofika, kwa sababu Tanzania kama unakumbuka sikucheza ligi miezi 6. Kwa hiyo nilikaa nje ndani Tanzania sikucheza ligi miezi 6. Kwa hiyo ilinigharimu wao kunifundisha, yani kunianzisha tena upya mpaka pindi nitapoingia katika mfumo wao, kujua nini mwalimu anataka nini, yani mfumo wao ni wanacheza vipi. Waliniambia wananipa miezi 6 mimi kwa mujibu walioniambia mimi kwamba wataniangalia ndani ya miezi 6 kama nimeimprove au vipi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Mechi ninazocheza nacheza mechi za team B, lakini pia reserve kwa sababu wenzetu wale wakicheza, timu ikicheza, wale wanaokaa reserve kama mtu hajapata nafasi wanaungana na wachezaji wengine wanacheza mechi ya reserve. Lakini mechi ya reserve nishacheza karibia nyingi tu nishacheza. Nacheza full time, nyingine natoka dakika 70, 80, yani nategemea tuna na mwalimu anataka nini. Kwa sababu saa nyingine mwalimu anaweza akabadilisha labda timu nzima kwa sababu ni reserve, ni mechi tu kama friend match. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tuko nafasi nzuri. Ukiangalia katika msimamo Tenerife kama sio watatu ni wanne. Kwa sababu kiwalali Levante washapanda kwa sababu Levante wana pointi nyingi kuliko, yani hajawahi kufungwa unbeaten, yani wana pointi nyingi kuliko yoyote yule. Kwa hiyo yule hahesabiwi. Kazi ipo kwa Tenerife na hizi timu ambazo sita ambazo zitacheza playoff. Kwa hiyo wa kwanza na wa pili ataenda direct, watatu, wa nne, wa sita wanacheza playoff. Na uhakika katika timu itapanda tu kwa sababu huu mwaka naona kama wamejiandaa vizuri.